إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال أيضا: إن للمتقين مفازا. وقال كذلك صلى الله عليه وسلم: اتقوا الله حيثما كنت وأتبع سيئة الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق حسنة. أشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وفي رواية حتى أتانا اليقين. أما بعد، ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutuneemesha neema nyingi sana ambazo hatuwezi kuzihesabu na kuzimaliza, lakini pia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, radhi za Allah kadhalika ziwaendee maswahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam, pasina ya kujisahau sisi wenyewe kumuomba Allah sana kwa wingi atuwezeshe, atupe mwisho uliokuwa mwema, kwani wal aqibatu lilmuttaqin, mwisho mwema ni kwa wale wenye kumcha kumtii Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, kwa muda huu mfupi tutakumbushana, kwa sababu pia kukumbushana ni amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema katika hadith, ad-dinu nasiha, dini ni kunasiana, dini ni kukumbushana, kwa sababu tunasahau, kwa sababu tunaghafilika. Sasa ni vizuri sana kukumbushana kwa ajili ya kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Na maudhui ama mada tutakayoenda nayo kwa siku ya leo, shurutu qabuli al-amal, masharti ya kukubalika kwa matendo yetu mema tunayoyafanya. Alhamdulillah, tunaswali, tunafunga, sadaka, zaka na kadhalika. Je, ni masharti yepi ambayo yatasababisha haya tunayoyafanya kukubaliwa na Allah tabaraka wa taala, kulipwa, kuwekwa kwenye mizani yetu ya malipo yetu siku ya Kiyama kwa Allah tabaraka wa taala? Anasema qala subhanahu wa ta'ala, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin, na wala amkuamrishwa nyinyi isipokuwa ni kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Sisi tumeamrishwa kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Na katika aya nyingine Suratu Dhariyat, Allah tabaraka wa taala anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hatukuumba watu na majini isipokuwa lengo waweze kuabudu Allah tabaraka wa taala. Sasa hizo ibada ambazo tunazifanya ili Allah azikubali, ili Allah aziitikie, Ili Allah atupe malipo yake zina masharti makubwa mawili kama anavyobainisha, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin, sharti la kwanza hilo. Na wala hatujawaamrisha isipokuwa kumcha Allah tabaraka wa taala, lakini wakati wanafanya hizo ibada mukhlisina lahu ddin, kwa sharti la kumtakasia yeye dini, kwa sharti la kumkusudia Allah tabaraka wa taala katika ibada hizo, kwa sharti la kutaraji malipo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sharti la kwamba wakati unafanya ibada unakusudia unayemwabudu ni Allah na anayelipa ibada yako ni Allah tabaraka wa taala. Na katika aya nyingine Allah tabaraka wa taala akasema akiongelea kumcha Allah tabaraka wa taala pasina ya kufanya shirki labda isipokuwa kumtakasia yeye peke yake dini au kumtakasia yeye ibada hiyo, anasema Allah tabaraka wa taala ndani ya suratu Al-Ankabut kwamba wapo watu waliokuwa wakishirikisha Allah tabaraka wa taala, lakini watu wao walikuwa wanafika hatua pamoja na shiriki yao wanamwabudu Allah peke yake kwa kumtakasia yeye dini. Anasema Allah tabaraka wa taala kwamba kuna watu walipokuwa wakipanda jahazi, fa idha rakibu fil fulk da'ahu Allah mukhlisina lahu ddin, watu walipokuwa wakipanda majahazi, meli, vyombo vya usafiri wa kwenye maji, basi wanapokuwa wanasafiri kupitia bahari, maziwa, mito na kadhalika, basi anasema ile sasa hofu ya Allah ndio inakuja. Inafika hatua kama mja wa Allah yuko kwenye chombo cha majini, basi anamwabudu Allah peke yake na kumtakasia Allah peke yake dini yake. Lakini anapokuwa Allah anasema falamma najahum ila albarr, tunapowavusha, tulipokuwa tukiwavusha nchi kavu, wakitoka kwenye maji wakiingia nchi kavu, ardhi ambayo haina maji, Allah anasema fa idhahum mushrikun, wanarudi kwenye shiriki yao, wanarudi kwenye kutomtakasia Allah tabaraka wa taala dini yake, badala wake wanarudi kwenye kuabudu na kutakasa ibada kwa asiye kuwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo wanapoingia kwenye maji tu, ile hofu kwamba tunaweza tukazama au ikatokea gharka kwenye maji, basi Allah anasema falamma najahu, anasema fa idha rakibu fil fulki, wanapopanda tu kwenye vyombo vya kwenye maji, basi anasema da'ahu Allah, wanamuomba Allah, mukhlisina lahu din, kwa kumtakasia yeye dini. Hapa washirikishi. Lakini Allah anasema falamma najahum ila albarri, tukishawavusha kwenye matatizo, basi idhahum yushrikun, wanarudi kwenye shiriki yao. Na sasa hivi katika zama zetu hizi za Nabii Muhammad, tena akhiri zaman, wapo wengi. Mtu anapokuwa ana shida, basi anamlilia na kumtakasa Allah na kumtaja Allah na kumuita Allah kwa unyenyekevu wa hali ya juu kabisa. Allah anapomruzuku ama kumuondoshea tatizo lake, basi yule mtu anarudi kwenye kufuru yake, yule mtu anarudi kwenye kufuru yake. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala anapenda unaposwali uswali kwa ajili yake, unapomsaidia mtu umsaidie mtu kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Ama unapoomba dua yoyote ama kufanya amali yoyote, malengo ni kulipwa na Allah tabaraka wa taala, wala si kwa ajili ya kiumbe chochote.
isipokuwa ni kwa ajili ya muumba ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Kwa anasema ashartu alawwal, sharti la kwanza la kukubalika matendo yetu mema, anasema al-ikhlasu lillahi azza wa jalla, kumtakasia kutakasa nia ama kutakasa matendo hayo, kuswali, kufunga kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kila zuri unalolifanya ulifanye kwa ajili ya kulipwa na kutaraji Allah tabaraka wa taala kwamba yeye ndo akulipe. Waqala kadhalika, Allah akaendelea akasema katika aya nyingine, man kana yuridu liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Suratul Kahfi aya 110. Allah anasema ndani ya Qur'an kwamba man kana yuridu liqaa rabbi, na yeyote yule anayetaraji, anayetaka kukutana na Mola wake siku ya Kiyama, siku ambayo ni nzito, yaum athqil, yaum la yanfa'u malu wala banun illa man ata Allah biqalbi salim, siku ambayo ni nzito ndugu zangu katika imani, mtu haitomnufaisha mali yake wala watoto wake isipokuwa yule atakayekwenda na moyo uliosalimika na madhambi, alifanya vitendo vizuri kwa ajili ya kutaraji malipo kwa Allah. Kwa hiyo Allah anasema yeyote anayetaraji kukutana na Allah, anasema falyamal amalan saliha, basi na akafanye vitendo vizuri, akafanye amali njema, akafunge, akaswali, akatoe sadaka, akaoe kisheria, msiba uwe kisheria, avae kisheria, asome dini yake, aombe Allah tabaraka wa taala, amswalie Mtume. Falyamal amalan saliha, na ajilazimishe kutekeleza matendo au amali ambazo ni njema kabisa. Lakini sasa kwenye kutekeleza hizo amali njema, sharti wala yushriku biibadati rabbihi ahada, na wala asimshirikishe, wala yushiriku biibadati rabbihi, asishirikishe kwenye hizo ibada za Mola wake ahada, yeyote. Yani ufanye ibada kwa ajili ya Allah. Watu wengi wanafanya ibada masha Allah, lakini wengine hawafanyi kwa ajili ya Allah, wengine wanafanya kwa ajili ya riaa nnas, watu wawaone, liyasifahum wayadhkuruhum, wawasifie, wawatajetaje, namuona fulani mchapa ibada, fulani anajitahidi, fulani qari, msomaji mzuri wa Qur'an. Sasa ukishafanya amali njema alafu ukawa unataraji watu wakuone, wakusifie na kadhalika, unajiharibia matendo yako. Siku ya Kiyama upate chochote. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku tano kabla ya kufariki, khamsatu ayyam kabla ya Mtume kutoka roho, alisema hivi: hakika shiriki inayohofia kwa waja wangu, shiriki inayohofia zaidi kwa waja wangu, kwa waumini wangu. Subhanallah, akashiriki kubwa anayohofia kwa waumini wangu, kwa umma wangu, waja wa Allah tabaraka wa taala. Mtume alisema ni shirkun asghar, ni shirki ndogo. Mtume akaulizwa, fama huwa shirku al-asghar, shirki ndogo ni ipi? Akasema arriya, shirki ndogo ni mtu kufanya amali njema kwa ajili ya watu wamuone, ukaswali kwa ajili ya watu wakuone. Tena mwingine anaweza akawa anaswali kama yuko peke yake fi makani almusalla au fi almusalla peke yake, wallahi amefunga vizuri mikono yake kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, lakini anapoingia mtu akahisi kuna kishindo, mtu akaingia, basi uonyesha unyenyekevu mkubwa zaidi ya pale, ili yule mtu amuone au wale watu walioingia wamuone, lengo ni lipi? Wamsifie. Baadaye wakiwa peke yao waambizane, wanongonezane, wewe ulimuona jamaa Anaonekana yule ibada ipo yule, mashallah. Yule umemsikia kisomo kile, pale Qur'ani ipo. Sasa na yule mtu akishasifiwa basi anasikia raha. Sasa Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama atamwambia, wewe uliswali, ulifunga, ulipigana jihadi ili watu wakusifie, na watu walishakusifia, kwa hiyo watu walishakulipa. Yaani kama kafiri vile, kwa sababu leo kafiri akijenga msikiti, akatoa sadaka, akasaidia mayatima, wajane, watu ambao hawajiwezi, miskini, walfuqara, zaidi na zaidi Waislamu tutamwambia akuongezee, Mwenyezi Mungu amuongezee wapi? Fi dunya, laisa fil qabri au laisa fi qabrihi wa laisa fil akhirah, ma indahu shay fi qabri wa ma indahu shay fi akhiri, hana chochote. Watu wa kafiri akifanya matendo mazuri hapa duniani akafariki pasina ya kutoa shahada, kama alitufanyia wema kafiri kutufanyia wema sisi Waislamu, ile asante yetu tulimwambia asante, Mungu akuongezee akuzidishie, iliishia pale. Kwa Allah hana chochote. Kwa sababu gani? Hana shahada, akukiri Allah ni mmoja wala Muhammad mtume wake, akuwa na kigezo kimoja kikubwa katika arkanul Islamu khamsa, hakutamka shahada, pengine hakuwahi kuswali, na kuswali ni katika arkanu al-Islam, tena ya pili kabisa, tuqimu sala. Sasa kuna Waislamu wameshajifananisha na wasiokuwa Waislamu, kwamba mtu anaswali watu wakishamsifia basi kwa Allah hana chochote isipokuwa ni majuto ambayo kwa kweli ni makubwa sana. Uzangu katika iman, Allah tabaraka wa taala anasema yeyote anayependa anayetaraji kukutana naye siku ya Kiyama, siku ambayo nimewambia ni nzito sana ndugu zangu katika imani, siku ambayo mtu atafufuliwa akiwa uchi, lakini mtu atafufuliwa siku ya Kiyama akiwa peku. Sasa hii ndio siku nzito, hii ndio siku ambayo hata uliyempa salamu, ile salamu yako unataka ulipwe. Allah anasema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, hata kama ulifanya kidogo kama mdudu chungu, ulifanya amali ndogo zaidi kama mdudu chungu, lakini mtu ana siku hiyo atataka anufaike nayo, atataka anufaike nayo. Sasa Allah anasema anayetaraji kukutana na Allah siku hiyo, chonde chonde akafanya vitendo vizuri kwa kutaraji kulipwa na huyo Allah, kwa kutaraji na kukusudia Allah na kumwabudu Allah, si watu wamuone na kumsifia na kumsema huko kwa yale anayoyafanya mazuri yake. Na kama tulivyoona kwenye hadithi tuliotoka kuisoma hivi sasa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakika shirki inayoogopea kwa Waislamu wenzangu ama kwa umma wangu huu ni shiriki ndogo. Shiriki ndogo alipoulizwa ni ipi, akasema ni watu kujionyesha kwenye ibada zao. Mtu akatoa sadaka fulani amuone. Wallahi kuna watu unamuendea una shida na kitu fulani, hawezi kusaidia kama uko wewe na yeye mko wawili. Ama wanapokuwepo watu, wapo watu wanaona wamezunguka watu wawili watatu wanne watano pembezoni, ukamwambia kitu, anaweza kukwambia umesema una shida gani, ili sauti ipae wale watu wasikie. Ana shida na kitu fulani, nakusaidia hapa hapa, wala usijali, pale pale anakusaidia, ili wale waseme bwana na roho nzuri yule, yule bwana mashallah, yani jamaa alitaja 500,000 pale pale, kazi hesabu. Ise bado watu wapo bana, bado watu wapo, japo si haramu, ikibidi ubidika, kama alivyoulizwa sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele ya maswahaba wenzake, huyu si mwingine ni As-Siddiq radhiyallahu anhu arda, Abu Bakar As-Siddiq. Mtume sallallahu alaihi wasallam asubuhi anauliza ni nani kabla ya kuja kuswali, kabla ya kuja kuswali alfajiri alikwisha waangalia wagonjwa au mgonjwa, wote kimya. Fa idha Abu Bakar yarfa yadai qala ana ya Rasulullah. Bakar akanyanyua mkono wake akasema ni mimi, kabla ya kuja kuswali alfajiri nishamzuru mgonjwa na kumjulia hali. Mtume akauliza swali jingine, nani aliyetoa sadaka kabla ya kuja kuswali? Watu wote kimya. Huyo yule yule huyo huyo Abubakar akasema ana ya Rasulullah. Mtume aliuliza maswali manne, Nani amefanya hivi vitu vinne kabla ya kuja kuswali? Abubakar ndiye anayeamsha mkono wake peke yake, peke yake. Mtume akamwambia, wamajtama hadhi arba'a illa wa huwa min ashabil janna au wa huwa min ahli aljanna, au kama qala annabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Hakuna yeyote yule ambaye vitu hivi vinne vitajikusanya kwake alafu asiwe mtu wa peponi. Kwa hiyo Abubakar ni miongoni mwa watu wa peponi hadharani, mbele za watu. Hii inaonyesha nini? Kwanza, faida tunayoipata kwenye hadithi kama hii, kwanza ni kuonyesha hirsi ya Mtume kwa Mtume alivyokuwa anapupa, anawahimiza Mtume kuonyesha pupa juu ya kuhimiza kufundisha dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya pupa na himizo la kufundisha dini. Kitendo cha kuuliza inaonyesha kwamba huyu ni mwalimu haswa. Lakini faida nyingine tunayoipata kwenye hadithi hii ni kwamba pupa ya maswahaba. Angalia swahaba alivyokuwa anajitahidi kufanya amali njema kwa hali yoyote ile. Mtu haja swali hata alfajiri, ameshafanya wema mwingine, na hapo alishaamka usiku kuswali, alishaomba dua, alishasoma Qur'an. Kwa hiyo ni faida ya pili tunaipata kwamba maswahaba pia walikuwa wana hirsi dhidi ya dini hii, jambo ambalo sisi tumelisusia kabisa. Waislamu leo hatuna wivu na dini yetu, hatuna wivu na dini yetu. Upande wa pili wa Kristo na wasiokuwa wa Kristo, madhehebu mengine, utakuta kitoto kidogo kina miaka 5 kina Biblia kimeshika mkononi, akijua hata kusoma, rozari ameitundika, amevaa vizuri tu, kuonyesha kwamba wao wana zile alama za dini yao wanazijua, wanazifahamu, wanaziadhimisha. Lakini sisi leo Waislamu, mtu anakuja msikitini kavaa singlet kabisa, singlet, mabega yote wazi. Na Mtume anasema asiswali, katika hadithi sahihi Mtume anasema asiswali mmoja wenu mabega yako wazi. Hadithi ya Mtume. Kuna kijana mmoja nilimuuliza, unaweza ukaenda kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya ukiwa umevaa hivyo? Akasema we, kapero yenyewe navua, lakini watu wanakuja na kapero humu, vikofia vile. Naona eh? Yaani Mwenyezi Mungu ndiye anayechezewa shere kila kicha, lakini unaonaje ukavaa vazi zuri kama alivyokuwa akilivaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kanzu tena nyeupe, siku ya Ijumaa. Mtu anakuja amevaa singlet msikitini Ijumaa. Aina nahnu wa dinina, sisi na dini yetu tuko wapi? Alafu baadaye mtu anakuambia Allahumma inni as'aluka aljannatul firdaus, mimi naomba pepo ya Firdaus, pepo ya hali ya juu. Subhanallah, subhanallah. Kwa ndugu zangu katika imani, faida tunayopata ya pili ni maswahaba kuonyesha pupa, hirsi mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini faida nyingine kwenye hadithi hii ni kuhamasisha kuzidi kufundishana dini, kwamba jamani, na nyinyi maswahaba muwe kama huyu. Kuna shehe wetu katoa hutuba hapa, kuna shehe wetu katoa mawaidha hapa, na nyinyi muwe kama huyu, someni dini. Kuna fulani ana pesa katoa sehemu ya mali zake, hebu na wewe ukipata chochote iga huyu, usiige yule ambaye ni bakhili. Kama si nje ya faida kama hizo na makusudio kama hayo, hiyo ni ria, kujionyesha mbele ya waja wa Allah wakusifie kwa Allah una zero. Ndugu zangu katika imani, man kana yuridu liqaa rabbi, anayetaraji na kutaka kukutana na Mola wake, falyamal amalan saliha, basi na afanye amali njema, lakini ndani ya amali hizo awe na sharti hili kubwa, wala yushriku biibadati rabbihi ahada, wala asimshirikishe Mola wake kwenye ibada hizi hata mmoja. Fanya kwa ajili ya Allah. Kuna watu ni wajanja katika dunia hii, mtu anaingia kanisani anafanya ibada za kanisani siku ya Jumapili na siku zingine anaingia kanisani, ama swala zote azichelewesha aziwaisha, lakini anaswali na msikitini anaingia, na Ijumaa anakuja. Alafu wengine wanahoja na kuambia hii siku ya kiyama nikikuta Uislamu ilikuwa ndio dini sahihi nisikose, nikikuta Ukristo ilikuwa ndio dini sahihi kadhalika nisikose. Sasa tunasema hii ni dhana mbaya kwa Allah. Wapo watu duniani Waislamu, watu wanaingia msikitini na kanisani, tena hao arruhbana walqisisin, tena Allah anasema wao ni waongo sana, arruhbana walqisisin, hao watawa wana mapadri wa viongozi wa dini ya Kristo. Anakuja hapa anaswali, Aidha mmemtambua au hujamtambua, anasema msikiti, ibada sahihi kwa msikitini, kanisani ni pesa. Kwa hiyo anapiga ibada za kule za uongo, anamshirikisha Allah na anaibia watu, anakuja huku anapiga ibada. Huyu hukumu yake moja kwa moja ni motoni siku ya Kiyama. Mtu wa namna hii ana hesabu yeye, hesabu yake moja kwa moja ni kutupa wapi? Katika moto wa Jahannam. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tujitahidi sana unapotoa swadaka ukamsaidia mtu, ama ukaswali, ama ukaamka kiamul laili usiku. Sio wageni wanakutembelea usiku, wewe ndio unaswali. Lakini kama hakuna wageni wale, wewe uamkagi kuswali, hapo utakuwa umefanya ibada kwa ajili ya waja wa Allah wakusifie, na wallahi wakisha kusifia wewe kwa Allah huna chochote. Ndugu zangu katika imani, tukiangalia mada yetu, tuko tunaendelea na mada yetu tukiangazia masharti ya kukubaliwa matendo yetu mema. Hiyo ilikuwa ni sharti la kwanza, kwamba sharti hilo kwamba mtu kabla ya kufanya ibada ukusudie kumfanyia ibada Allah tabaraka wa taala, ama kinyume chake usielekeze ibada na kukusudia ibada yoyote kwa asiye kuwa Allah tabaraka wa taala. Na hii mada ni kubwa sana, inahitaji muda. Ama kwa kuangalia sharti la pili na la mwisho, anasema almutaba'atu lirrasulin sallallahu alaihi wasallam, ay yakuna al-amal muwafiqan lima jaa bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Sharti kwa masharti ya kukubaliwa kwa matendo yetu mema ni mawili tu, japo ni makubwa, anahitaji mwanga wa hali ya juu. Sharti la kwanza, hakikisha usifanye kwa ria, watu kujionesha. Fanya kwa ajili ya kutaraji malipo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Tena uwe na hofu mbele ya Allah, uwe na tawadhu, heshima, uvaaji wako, sehemu yako. Mtume Allah anasema katika Qur'ani, khudhu zinatakum inda kulli masjid, chukueni yale mapambo yenu, zile nguo zenu nzuri mnazozipenda ndio mzivae mnapoenda kuswali. Sasa wewe unaenda kuswali, ile kanzu ambayo ina viraka 70 ndio unavaa, lakini nguo nzuri, kanzu nzuri ndio unavaa kwenye harusi ya mtu. Sasa hapo unayemwadhimisha, unayemheshimu zaidi ni nani? Ni Allah au ni aliyemuumba Allah? Ni Allah au ni yule ambaye kaumbwa na huyo Allah tabaraka wa taala? Kwa hiyo jitahidi Muislamu ufanye kwa ajili ya Allah kwa unyenyekevu, lakini pia kwa kutaraji kwamba anayelipa ibada hii ni Allah. Hasa mlipaji kama ni Allah, kuna sababu gani ya mimi kutonyenyekea kwake? Kuna sababu gani ya kujionesha kwa mwingine? Kwa mwingine? Kwa mwingine. Ndio maana tunashauriwa hata ukiwa unasoma Qur'ani, kama si njia ya kujifunza ile, kwa sababu anapokuwa ni mwanafunzi anajifunza ndo anaanza kusoma, anapokuwa anasoma kwa sauti kubwa ndio vinaingia zaidi kuliko angesoma kimya kimya au kwa sauti ndogo zaidi. Lakini kama si kwa njia ya kujifunza, umeshajua kusoma, basi kusoma kimya kimya ni bora zaidi. Na walifanya hivyo maswahaba wengi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ukisoma kwa sauti kila mmoja ataanza kujadili sauti yako. Ah, sauti nzuri, ah, sijui kafanyaje, umesikia alivyovuta pale. Na sasa mwanadamu tulivyo sisi tuna madhaifu, ukishasikia na wewe hilo kwenye sikio lako unasema ah, kumbe na mimi nimo tayari tayari, ndugu yangu umeshaharibu, shaharibu hapo. Sharti lingine anasema mutaba'atan, almutaba'atu lirrasuli sallallahu alaihi wasallam, kumfuata, yani jambo unalolifanya hilo lile linafuata maelekezo na mafundisho ya Mtume, rehma na amani za Allah ziwe juu yake. Unachokifanya uhakikishe kipo ndani ya mafundisho ya dini, na hapa tumefeli. Kinyume chake ni bid'a, uzushi katika dini. Na jambo hili watu wengi hawataki kuambiwa. Waislamu wengi ukiwaambia bid'a, anaona huyu kijana vipi huyu, huyu shehe vipi? Lakini huo ndio ukweli kwamba ibada kwanza sisi tufahamu ni faida hiyo. Kiasili mwanadamu apaswi kufanya ibada yoyote, hata kama ni kumwabudu Allah, apaswi kumwabudu Allah mwanadamu mpaka ahakikishe huyo Allah ndo katoa amri. Yaani hata sisi hapa tuna swali, lakini tuna uhakika kwamba Allah ndo katoa amri tuswali na mtume wake Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kama hata Allah asingesema fanyeni ibada, tusingefanya ibada. Asili ya ibada ni haramu. Asili ya ibada yoyote ni haramu mpaka ije nasu, hoja za msingi kwamba fanyeni ibada hii.
Sasa ibada kama hizo lazima, sharti la pili la kukubaliwa ibada hizo, zifuate maelekezo Mtume sallallahu fundisho yake. Kwa hapa anamaanisha nini? Ukifanya ibada yoyote ambayo Mtume hakuifundisha hivyo wala maswahaba, kwa sababu maswahaba ndio walioelewa dini hii kuliko yeyote. Ushahidi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwenye hadithi kwamba la tasubbu ashabi, msiwatukane maswahaba zangu. Subhana, angalia imekuja fi'il amri, la tasubbu, inaitwa la nahia, la tasubbu ashabi, maswahaba zangu. Kwa nini Mtume anasema tusiwatukane? Ubora wao ni upi kwetu? Anamaanisha nini Mtume? Anasema hata kama mtafanya mema mengi nyinyi Waislamu waumini, wingi wake sawasawa na mlima wa Uhud, yani umefanya matendo yako mema Muislamu, ule wingi wa matendo yako mema unafika mlima wa Uhud. Mtume anasema la balagha mudda ahadihim. Tena Mtume alienda mbali akasemaje mwisho wa hadithi? Akasema wala ana sifa. Yani huwezi kufikia huo matendo yako yanayojaa kwenye mlima wa Uhud. Tuseme leo katika nchi yetu ya Tanzania, labda kama mlima Kilimanjaro au milima ile mirefu ya Uluguru, Morogoro na milima mingine, ile milima yote ikajaa matendo yako mazuri mema, huwezi kulinganisha matendo yako mengi hayo na matendo yanayojaa kwenye kiganja cha swahaba. Tena Mtume akasema au naswifa au nusu ya kiganja, yaani swahaba afanye amali njema ambayo inajaa kwenye ni nusu ya kiganja, na wewe ufanye mema yajaze mlima wa Uhud, bado nusu ya kiganja au kiganja kimoja cha sahaba Mtume ni bora kuliko yako yote. Kwa sababu gani? Haya masharti waliyazingatia haya, ikhlasu nia lillah walmutaba'atu linnabii sallallahu alaihi wasallam. Walitakasa nia kwa ajili ya Allah, lakini pia walihakikisha kila wanachokifanya kipo ndani ya mafundisho na maelekezo ya Allah na mtume wake Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kwa anasema almutaba'atu lirrasul sallallahu alaihi wasallam, kumfuata mtume katika hizo amali njema unazozifanya. Kabla ya kufunga ujue mtume alifundishaje funga. Lakini maswahaba walioelewa dini kuliko sisi, kama tulivyoona kwenye hadithi iliyopita muda huu, walifanyaje, walifungaje hiyo funga, hiyo saumu? Nataka nitoe sadaka, mtume alifanyaje? Mtume anasema ni vizuri zaidi mkono wa kulia ukitoa, hata mkono wa kushoto usijue kulia ametoa nini. Subhanallah. Yaani ukitoa kitu kumpa mtu sadaka, mkono wa kushoto usifahamu. Sisi leo ukitoa kijiji kizima kitafahamu. Acha mkono huko walioko mbali kabisa watu. Kwa sababu gani? Anasema Allah tabaraka wa taala kwamba hakika Muhammad ni kiigizo chema kwenu. Kwa hiyo tukitaka kuiga kufanya mema yoyote lazima tuangalie mtume alifanyaje. Mtume aliswali vipi? Leo tunaswali, mtume aliswali vipi? Kuna watu kabisa hapa wanaswali wanaachia mikono, maibadhi wanaachia mikono kabisa, lakini mtume aliswali vipi? Sasa angalieni vitabu, angalieni maulama walivyoeleza swala ya nabii, as-salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Imam Abdullah ibn Baz ameweka wazi, Ibn Uthaymeen bingwa huyu wa masomo yote unayojua wewe ya kidini yote amepita, ameelezea suratu nabii, suratu salatu nabii sallallahu alaihi wasallam, namna kaifia mtume alivyoswali. Mtume alikuwa akirudisha mikono yake ilipoanzia, kama anavyosema Allahu akbar, basi mikono yake inakuwa hivyo mpaka anamaliza swala, wala hakuna sehemu anafika anaachia mikono hivi, haiko hivyo. Lakini kuna watu leo wakiswali hapa, kila mmoja ana kaifia yake, kila mmoja ana kaifia yake. Japo tunasema hili sio jambo la kutugombanisha sana, kutoa kwenye dini, kukufurishana, la. Kuna mambo ya kukufurishana, haya ni mambo ya mambo ya fiqh ibadati. Ingekuwa ni aqida tauhidi basi, lakini kwa kuwa ni mambo ya kifiki, mambo ya kielimu, mtu unamuelewesha vizuri. Pamoja na hivyo, mtu bado anajikosesha malipo yaliyokuwa yamekamilika, kwa sababu ukiswali swala kama ya mtume na malipo yanakuwa mazuri, kama ilivyokuja kwenye hadithi, mwanaume unaposwalia msikitini unapata 27, mwanamke anaposwalia moja, mwanamke anaposwalia nyumbani anapata daraja moja iliyoboreshwa. Sasa hiyo moja ili aipate mpaka aswali kama walivyoswali Maswahabati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akina Aisha na wengine. Sisi tuswali kama alivyoelekeza Mtume, na Mtume anasema kwenye hadithi, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Sasa sisi hatukumuona, waliomuona wametuambiaje? Kwa kumbe kuna haja ya pia kusoma japo tukajua hata hiyo swala yetu. Kwa hiyo yeyote yule anayefanya amali za dini azifati Mtume alivyoelekeza amali hizo, hizo ni batili. Kwa mjibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man amila amala, yeyote atakayefanya vitendo vizuri, ashraka fihi, akashirikisha ndani ya vitendo hivyo, akaongeza ndani ya amali hizo, ama akapunguza katika dini, fahuwa raddu, huyo mtu hizo amali zake atarudishiwa yeye. Na ndio Allah anasema katika Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil. Anaambiwa mtume wetu Muhammad, angalia haya maneno, walau taqawwala, tena hajasema qawli au aqwal, taqawwala, aqwal, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, laiti Muhammad ungeongeza katika dini au kupunguza katika chochote katika kauli zetu, yani ile Qur'ani mtume ungeiongeza uzushi uona uongo, ama ukapunguza kwenye mafundisho yako. Allah anasemaje? La akhadhna minhu bil yamin, tungelikushika tungelikukamata Muhammad kwa mkono wetu wa kulia. Na kuna swali lile linaibuka hapa, kwa nini Mwenyezi Mungu anatumia wingi? Mungu ni mmoja, lakini tunaona anatumia wingi. Mungu anatumia wingi. Sheikh, kwa nini Allah anatumia wingi? Darasa zuri tushirikiane. Allah kwa nini anatumia wingi? Nimeshajibu hili swali. Kwa nini Allah anatumia wingi kati yeye ni mmoja? Naam. Sheikh, unaweza kutujibu kidogo? Allah anasema lau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, laiti Muhammad ungeongeza katika dini ama kupunguza, kuongeza hata ungeongeza kidogo, la akhadhna minhu bil yamin, tungelikushika kwa mkono wa nguvu wa kulia. Wenyewe wanasema mkono wa kuume. Naona sasa sijajua kuna mkono wa kuke au kuna nini, sijajua. Lakini alimuhimu kwamba Allah anasema tungelikushika Muhammad kwa mkono wa kulia kwa nguvu, tungelikushika. Wangapi hao? Allah ni wangapi?
Ni mmoja lakini anadumisha. Sasa na wale kajumlisha,
Ana?
yaani Mwenyezi Mungu ni mmoja, lakini kitu anachokuletea mwenyewe, anapokuletea mtume, amletee Mwenyezi Mungu yeye, anawatuma malaika zake.
Naam.
Kwa maana hiyo sasa pale akadumisha, kwa sababu angesema nimekuletea makafiri, nafikiri wangelipata hoja, ulimuona huyo Mungu
Kwa maana hiyo shehe unamaanisha kwamba kitendo cha Allah kutumia malaika wawasilishe zile jumbe, Allah ndo akatumia wingi.
yaani labda.
Allah akulipe kwa jitihada zako. Mtume alimwambia sahaba kwamba jazakallahu ala hirsika lakin la taudu. Allah akulipe juu ya pupa yako lakini usirudie. Hilo jibu. Na haya maneno yalikuja vipi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Anamwambia Abubakar. Abubakar siku moja anafika msikitini anaona Mtume amesharukuu. Kisha rukuu na maswahaba kule. Sasa Abubakar bado yuko mbali sana kufika kwenye swafu. Sasa Abubakar akapima hapa, nikisema nitembee kawaida nifikie swafu ni rukuu nitachelewa. Na nikishachelewa rukuu, si mnajua tena Na hata huo Muislamu mjinga kiasi gani anajua kurukuu ndo rakaa ameidiriki. Ile wanajua wengi. Sasa Abubakar akapima hapa, nikija kufika kwenye zile safu rukuu Mtume atakuwa ameshanyanyuka na rukuu imefanyeje? Rakaa imenipita. Abubakar alichokifanya kitu gani? Abubakar akarukuu akiwa kule kule, afa akaanza kutambaa. Yaani amesharukuu Abubakar, afa akaanza kutambaa. Anaitafuta safu wakati wa amerukuu. Mtume akasikia hiyo, akasikia hicho kishindo. Mtume baadaye anauliza nani huyu? Abubakar bila unafiki akasema ni mimi. Angekuwa ni wanafunzi wetu sasa hivi nakwambia mwalimu sio mimi, sio mimi. Naona eh? Kwa hiyo Mtume akamwambia Abubakar kwamba jazakallahu ala hirsika walakin la taudu. Allah akulipe pupa yako. Yote hiyo ni kuonyesha kwamba huyu ana pupa ya kuyaendea yale ya kheri, anapenda awai swala huyu. Naona, lakini usirudie kufanya hivyo Abubakar. Na hata angetokea mwingine ungesikia Mtume anasema sabaka ka Abubakar, Abubakar ya kutangulia. Kwa hiyo muhimu shekhe, hilo jibu sio sahihi sana. Jibu ambalo ni sahihi ni kwamba Allah anapotumia wingi, Allah anapotumia wingi bado ni kuendelea kuthibitisha ukubwa wake. Allah si mmoja, kwa nini anatumia wingi? Sisi ni wengi, tunaweza tukashirikiana tukaumba hata mbu. Mbu tu tunaweza tukamuumba sisi? Hatuwezi, lakini peke yake ameumba, si ndio? Sasa sisi kama tunaweza kushirikiana tusiweze kuumba hata ubao wa mbu, lakini yeye peke yake kaumba kila kitu. Hakuna ubaya kutumia wingi yeye. Kwa hiyo Allah anapotumia wingi, inna khalaqna walaqad inna anzalna walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Naona Allah anapozidi kutumia wingi ni kuzidi kuonyesha ukubwa wake kwamba ni mkubwa zaidi, yani anazidi kujitukuza. Kinyume chake mwanadamu akitumia wingi ni kuzidi kujishusha. Mimi na Muhammadi, mimi na mzee Muhammadi na Sheikh Ali na Sheikh Mashaka hapa tulikusaidia wewe, si ndio Sheikh? Sote tulishirikiana. Wewe una shida 200,000 sasa hivi 40 40 40 40 40, naona 4 mara 5 20 20. Haya, almuhimu zimefika 200,000, si ndio? Tumekusaidia, si ni wengi? Si wengi? Ilibidi tuseme baadaye kwamba sisi tulikusaidia, si ndio? Ambayo ni haki, ni haki kabisa. Lakini mimi ili nijishushe, naweza nikakusaidia peke yangu, mimi peke yangu, peke yangu kabisa. Lakini kwenye maongezi hata ya kawaida nasema sisi ndo tulimsaidia. Unajua kwa nini natumia nini wingi? Ili nijishushe, isionekane mimi ule umimi. Waarabu wanasema muannan, ule umimi. Mimi ndiye, mimi ndo nimejenga msikiti. Mimi kwa hiyo mwanadamu anapotumia wingi anajishusha, asiwe na ria mbele ya Allah, asionekane yeye ni bora kuliko wote wenzake. Ila Allah anapotumia wingi ni kuzidi kuthibitisha ukubwa wake, na kwa hakika kweli ni mkubwa. Na ndio maana niliwaambia neno Allahu Akbar, tafsiri yake Allah sio kwamba ni mkubwa. Ukisema Allahu kabira, Allahu kabira, Allah ni mkubwa. Allah ni mkubwa kuliko hilo neno kuliko, yani kila kitakachokuja ni kikubwa, kitadunda tu kwa sababu kuna kuliko. Jamani, tuko pamoja eh? Hizi ni fawaidi tunapeana na ni katika tauhidi. Lazima mtu uwe na tauhidi, uwe na aqida na msimamo kama hii kwamba Allah ni mkubwa kiasi gani, Allah ni mkubwa kiasi gani. Kwa hiyo anasema ayakuna al-amalu mutabaatu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, matendo tunayofanya lazima yafuate maelekezo na mafundisho ya Mtume, rehma na amani za Allah ziwe. Kwa hiyo Muislamu usijifungie tu, usijivalie nguo tu, usiswali tu, bali Mtume aliswali vipi? Mtume alikuwa na wake zake zaidi ya watano, wa fi riwaya 9, wa fi riwaya 11, 11. Aliishi nao vipi? Kina wewe unapokuwa na hao uishi nao vipi? Utamfikia, lakini angalau huko kwenye zake. Hayo ndiyo makusudi. Tofauti na hivyo ni bida, utazusha kwenye dini. Mtume alifanya harusi, tunamalizia turuhusu dakika 15 za maswali. Mtume alifanya harusi, Mtume ameozesha mabinti zake Fatima, Mtume kaozesha yule nani yule Uthmani kamuozesha mabinti wawili Ruqayya na Ummi Kulthum. Naona kaozesha Fatima kwa Ali. Naona sasa Mtume wakati anaozesha binti yake aliozesha vipi? Mtume aliozesha vipi? Mtume kasoma dua, kasomea watu rukia, rukia ya kisheria. Mtume kasomaje dua? Ndio sisi leo tuna matunguli, ndio leo sisi tuna zile nini zile, naona tuna masufuria kabisa. Aliombaje dua? Rukia ya kisheria aliomba hivi vipi? Mtume alipata msiba, Mtume alifiwa na mkewe Khadija na wake zake. Mtume amefariki watoto wake wote, mpaka Mtume anafariki dunia amebakiwa na mtoto huyu mmoja ambaye ni Fatima, naye alikuja kufariki baada ya miezi sita. Miezi sita alikuja kufariki Fatima baada ya kufariki baba yake miezi 6, siku 180. Sasa Mtume misiba yote kama ilimkuta, Mtume alifanyaje kwenye misiba yake? Mtume yeye ndo alisema hivi, wapelekeni ahli Jafar chakula, kwani kuna kitu kinawashughulisha. Msiba ukitokea, sisi tupeleke chakula msibani, sisi tuende kumsaidia aliyepatwa msiba. Leo sisi mtu akifariki katika nchi yetu ndio tunaenda kuweka hoteli pale. Tena mtu anasema wewe funga mlango sio kutuibia vitu, funga vizuri, hakuna kusipikwe hapa. Kwani baba tunafanyaje? Msibani. Msibani.
Watu leo wanakaa matanga wiki mbili, lakini Mtume anakusudia nini? Mtu anapofariki jamani, anakuwa na jambo linamshughulisha. Huko nyumbani kuna vikundi hivi si vinaitwa si hivi vikoba si hivi nini, naona eh? Ole wana masufuria, wana viti, wana vikombe, wana maturubai. Yaani ole wako kikombe chetu kimoja cha kikundi kipotee kwenye msiba wako. Yaani unatoka kufiwa mtoto shekhe, unaambiwa kikombe chetu mbona hatukioni? Tena mtu anakuambia hivi, mzee Mashaka, unajua kwenye msiba wako sikushiba mimi, soda sikunywa mimi. Subhanallah. Yaani mtu umepoteza na unaulizwa mimi sikushiba kwenye msiba. Kwa nini? Tumekosa kitu kinaitwa mutaba. Mtume alifanyaje? Misiba ilipokuwa inamfika alifanya vipi? Naona eh? Lakini mtume alichumbia, mtume alioa, alichumbia vipi? Leo sisi tunakutana mitandaoni na barabarani na vichakani. Mtume alichumbia vipi? Mtume alitaja sifa zipi za kijana wa kuoa? Idha atakum ma tardawna dinahu wa khulquhu fazawijuhu, akija kijana mkaridhia tabia zake na dini yake, muozeshe. Leo tunataka hela na magari sisi. Shekhe, unamiliki nyumba wapi? Kiwanja kiko wapi? Una gari? Una mshahara shilingi ngapi? Kazi yako ni ipi? Kazi yako ni ipi? Unanyimwa mke kwa sababu tu ya ujinga wa watu wa kupenda dunia. Alafu akija muhuni kisa ana gari, naona gari lenyewe la riba la mkopo, anapewa binti wa Kiislamu. Ikishafika shingoni ndo wanarudi. Kwa ndugu zangu, hii mutaba pia na yenyewe inahitaji muda na mlolongo mrefu wa kuelezea, japo inagusa nyoyo za Waislamu. Mimi mwenyewe nayoongea inanigusa, kwa sababu mimi mwenyewe, je, msiba ukitokea kwetu tunafanyaje? Tukiwa na harusi tunafanya vipi? Kwa hiyo hakuna shekhe atakuja hapa kuongelea mada kama hizi nzito, dakika kuanzia 15 kuendelea asiguswe. Kwa hiyo mzee mkasema kijana akatusema, sote hapa tunaguswa. Turudi kwenye dini yetu Waislamu, turudi kwenye mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba mimi ninavyoswali na swali vipi, naamka kuswali. Kuna watu wanaamka usiku kuswali kiamu laili, wanaswali rakaa moja moja witiri. Mtume aliswali rakaa 8, mtu anaswali rakaa hii moja moja tu. Kuna mtu anaomba dua, anaomba vitu 12 kwa muda huu, 12 vitu mpaka 20. Kimoja hujajibiwa, anaomba vitu. Kuna utaratibu mtu, subhanallah, subhanallah. Kwa hiyo Waislamu, tutaishia hapa. Kuna maneno mengi ya wanachuoni tumeyaacha, kama Ibn Taymiyyah amesema maneno yake, lakini pia Ibn Qayyim hatujamgusa kwa sababu ya muda wetu. Tutaishia hapa inshallah, taruhusu maswali muda huu, lakini kwa hakika tuna kazi ya kusoma dini. Tuna kazi ya kusoma dini. Niliwahi kuongelea hapa fadhila za mtu aliyesoma dini. Kwenye macho yetu anaonekana mtu mdogo, lakini mbele ya Allah ni mtu mkubwa. Ndio maana mimi nawaambia, na leo nawaambia hivi, hapa duniani hakuna mtu mwenye akili nyingi kuliko wote, au hakuna watu wenye akili nyingi kuliko watu wote katika dunia hii kuliko watu waliosoma dini. Hawapo na hawatakuwepo mpaka kiama kinasimama. Kwa sababu gani? Sababu natoa mbili tu. Leo mtu akiwa ni profesa kabisa, profesa, utasikia profesa sijui nani, profesa sijui Palamagamba Kabudi, profesa Anna Tibaijuka, profesa fulani, profesa Mwongo, wapo. Lakini pamoja na kwamba ni profesa, ana elimu ya juu, anaheshimika, anachewa na magari, ana pesa, yale maneno na vyote alivyovisoma vyote vimetungwa na wanadamu wanaoenda chooni kama mimi na wewe. Vile vitu vimetungwa na wanadamu na ndio wamemfanya mtihani wakamsahihisha, lakini angalia heshima aliyokuwa nayo. Sasa mimi nakuulizeni swali, huyu aliyesoma maneno akayahifadhi maneno ya Allah kutoka kwa Allah aliyeumba kila kitu, masayari, bahari zote, hivi huyo akili yake ni kiasi gani? Huyo ana akili nyingi, huyo ana akili nyingi. Sababu ya pili, ukiangalia fadhila na malipo ya aliyesoma dini na ukaangalia fadhila na malipo ya aliyesoma dunia, hata kama ana cheo gani, yani baina samawati wal aradhin as-sabi, baina ya ardhi saba na mbingu saba. Mtu aliyesoma dini Allah amemtaja vizuri zaidi, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtaja kwa uzuri zaidi. Imefika hatua Mtume anasema aliyesoma dini anaombewa dua na kila kiumbe, mpaka samaki baharini wanamwombea mtu dua aliyesoma dini. Hii miti inamwombea dua, wanadamu wenzake wanamwombea dua. Wewe muombee dua mbaya, we basi uje ukutane nacho. Kwa hiyo sababu hizi mbili zinanifanya mimi Niwe huru zaidi kuambieni kwamba mtu aliyesoma dini vitu kama hivi, angalia masharti kama haya, atayasoma, atayajua, atayafanyia kazi. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaishia hapa, lakini kazi tunayo ya kufanya ibada zetu kwa ajili ya Allah, lakini kuhakikisha ibada zetu zinafuata maelekezo, mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.